Sina mashaka wala wasiwasi kuhusu matokeo yenu ambayo mtaenda kuyapata. Leo tuko hapa, lakini tunategemea mwakani mapema mtakuwa katika ngazi nyingine katika safari yenu ya elimu. Maliza kama mlivyosema kwamba hamtarudi Blue Tanzanite. Kwa hiki kipindi ambacho pengine mko nje ya eneo hili la Blue Tanzanite, msije mkajiona mko huru sana. Kuna uhuru, lakini ndani ya huo uhuru unaweza ukawa na majuto baadaye. Tumeona na tunaamini kwamba mmelelewa vizuri hapa Blue Tanzanite, na hapo mlipokaa wazazi wenu wapo nyuma yenu. Tunategemea kwamba mtaendelea kuwasikiliza wazazi kwa kipindi hiki ambacho bado hamjaenda katika ngazi nyingine ya elimu. Muwe watiifu kwao, lakini pia wasikivu. Kwa upande wa wazazi pia mkumbuke kwamba nyie ndiyo sasa wenye jukumu la kulea hao watoto. Hawaamki asubuhi wakaja Blue Tanzanite. Muda mwingi mtakuwa nao, waelekezeni yaliyo mema, lakini pia waambie kwamba dunia imechafuka kwa sehemu kubwa. Wajitunze, wajilinde dhidi ya mambo mbalimbali, ikiwa kuna madawa ya kulevya, kuna tunasema mapenzi ya jinsia moja yanawaathiri sana watoto hawa. Kwa hiyo kila kukicha tuwape nasaha za namna hiyo. Na watoto wengine ambao mnabaki, kaka zenu, dada zenu wamehitimu darasa la saba, angalia pale walipopita, na nyie mjitahidi, someni kwa bidii ili kusudi muweze kufikia ngazi hiyo na kuvuka na kwenda wanakoelekea pia.
Enda kuangalia kwa sababu ni tamasha kubwa, yawezekana na tunaamini Blue Tanzanite itakuwa ya kwanza. Kwa hiyo kwa hali hiyo, kuna vyeti maalum kwa wale walioshiriki katika international debating, lakini walioshiriki pia kwenye mdahalo huo mrefu sana wa human right, ambayo tarehe hiyo document itakayotengenezwa duniani na ambayo document hiyo inaenda kwenye makao makuu ya human right, utaona watoto wa Blue Tanzanite kwa majina yao na nini walichokuwa wamechangia. Kwa hiyo wale ndugu zangu ambao wanasoma sana vitu vya dunia, basi kuanzia tarehe 17, 18 itakuwa imewekwa hewani na kila mmoja anaweza kufanya. Kwa nini tunafanya haya? Maisha hayaishii hapa. Mtoto anayemaliza hapa anapaswa aende mbele na mwisho awe kiongozi mzuri duniani. Tusipoanza tunaanza kuandaa mapema. Kwa hiyo tunaomba wakati unakabidhi ni vizuri uelewe kitu hicho tuko nacho. Tungeanza mapema asubuhi, tungeonesha vitu gani wanavyovifanya, lakini wanafanya wenyewe, hakuna spoon feeding. Na mimi napiga vita sana. Kama walimu wako hapa, wengine nikisema hivyo wanachukia, lakini ndio ukweli. Ukitaka kuua nchi ni lazima uipe elimu mbovu. Na nawaambia walimu, ukiona mwalimu anasaidia mwanafunzi aonekane ameshika namba moja, mtu wa kwanza anayemuua ni yule mwanafunzi, kwa sababu hana sehemu nyingine anakoelekea. Lakini mtu wa pili ni wewe mzazi unayetoa ada, ambaye hautaona manufaa ya kile ulichokifanya. Kwa hiyo tunaamini kwetu ipo na tunakukaribisha sana, na tunakaribisha wazazi wale wenye uelewa wa elimu. Kuna watu hawana uelewa wa elimu, wanaona kwamba mtoto wangu akiwa wa kwanza ndo nitaonekana ni mjanja. Hapana. Ukiomba mwalimu akutengenezee namba moja, mwalimu ana uwezo wa kukutengenezea namba moja sahihi ama namba moja isiyo sahihi. Kwa hiyo ndugu zangu wana Mererani, chagua, unataka namba moja sahihi au unataka namba moja ambaye siyo sahihi. Kwa hiyo sisi tunachojipublish nacho ni kutoa elimu ambayo mtoto anajitegemea. Utakuta baadhi ya wazazi wamekuja na watoto hawana uniform.
Lakini wamehudhuria. Tumeonyesha baadhi ya vitu, na kama ulivyoona sehemu kubwa ya maonesho yetu ni taaluma. Misingi yetu kubwa imejikita kwenye taaluma, na imani yetu kama Blue Tanzanite tunaamini kwa mtoto kufanya mwenyewe, tukiamini kwamba anapofanya mwenyewe unamjenga kwa ajili ya maisha ya baadaye, kwamba kila anakoenda atakuwa anajitegemea. Lakini jambo la pili, la tatu ni pale vyeti ambavyo utakuwa unatoa kwa leo ni vyeti ambavyo ni vya shule kuonesha wamehitimu kama living certificate, lakini kuna vyeti maalum za taaluma, kuna vyeti maalum kwa maana ya viongozi. Lakini cha kipekee, ndugu mgeni rasmi, Blue Tanzanite watoto wetu wanafanya kitu kinaitwa Global Studies. Ni jambo la kiinternational, tunafanya debating na shule mbalimbali duniani, na watoto miongoni mwa wanaohitimu asilimia kubwa ni wale ambao wamekuwa wa awali kufanya swala la Global Studies. Nitajitahidi siku moja nikualike. Tarehe 24 tuna Zoom meeting na shule kama 80 za Amerika 6, za UK 2, China shule 2, kama shule nyingi sana duniani zinahusika na sisi tunafanya pamoja. Zungumza wenyewe, na lengo kubwa ni kushare idea nini ambacho watoto wengine wanacho. Lakini tumekuwa tukiwa vinara kwenye midahalo hii. Na mgeni rasmi, ni jambo la kufurahisha leo tumekuwa na baadhi ya vitu ambavyo unasikia vinapiga kwenye muziki alafu watoto wanafanya.
22 na wafanyakazi wasio walimu 4. Ndugu mgeni rasmi, shule hii ya Blue Tanzanite ilifanikiwa kupata kibali cha usajili na Wizara ya Elimu kwa namba MA 04-7007 na mpaka sasa lina jumla ya wanafunzi 314 ambapo wasichana idadi yao ni 165 na wavulana ni 149. Kwa upande wa walimu ni 14 na wafanyakazi wasio walimu ni 7. Mafanikio na maendeleo. Ndugu mgeni rasmi, shule hii ya Blue Tanzanite imepata mafanikio makubwa kitaaluma na michezo tangu ilipoanzishwa. Ni toleo la kwanza kwa darasa la saba, shule ya msingi Blue Tanzanite imefanikiwa kufaulisha wahitimu wake kwa 100%, ambapo wahitimu hao kwa miaka tofauti wamefanikiwa kwenda shule za vipaji na shule za kutwa za serikali. Kuongeza vitendea kazi vya kitaaluma kama vile vitabu, nyenzo za kufundishia na kuongeza maktaba nzuri. Ndugu mgeni rasmi, shule yetu imeanzisha mfumo wa Global Stars ili kuendana na dhana halisi ya competence based, yani umahiri katika ujifunzaji. Hivyo wanafunzi wetu wanafanya midahalo na shule mbalimbali duniani na tumefanikiwa kurekodi shairi linalovuma duniani kote kwa jina la Children of the World. Nafikiri wale walioko mitandaoni huko Facebook, YouTube mnaona inavyovuma, wale ni wanafunzi wa Blue Tanzanite na shairi lao la Children of the World. Lengo ni kujiimarisha katika masomo na kuijua dunia na ukuaji wake kwa mapana zaidi. Wahenga walisema palipo na maendeleo hapakosi changamoto mbalimbali. Shule yetu ya Blue Tanzanite inakabiliwa na changamoto ya usafiri kwa watoto wetu wanaotoka mbali, hasa kwa kipindi cha masika. Hii ni kutokana na barabara korofi inayopelekea uchelewaji wa watoto kufika shuleni kwa muda uliopangwa. Inakabiliwa na changamoto ya vifaa vya michezo kama vile mipira, jezi na nyavu inayopelekea wanafunzi kukosa fursa ya michezo hapo shuleni, hivyo kudhoofisha taaluma zao. Kama unavyojua ndugu mgeni rasmi, michezo ni afya na michezo ni ajira.
Naitwa Amina Idi, mhitimu darasa la saba katika shule ya Blue Tanzanite, na malengo yangu nikija kuwa mkubwa natamani kuja kuwa mhasibu.
Asante.
Kwa majina naitwa Lydia, nimehitimu Blue Tanzanite shule ya msingi. Nikiwa mkubwa nahitaji kuwa mwanasheria.
Majina yangu naitwa Isabella Daudi, nimehitimu katika shule ya Blue Tanzanite. Malengo yangu nikimaliza shule niwe mhasibu.
Kwa majina naitwa Adrian Peter, nimehitimu katika shule ya Blue Tanzanite. Nikimaliza shule na
Majina naitwa Samuel Daniel, nimehitimu wa darasa la saba. Malengo yangu nikimaliza la saba ni kuendelea na masomo.
King Lord Ephraim, nimehitimu katika shule ya Blue Tanzanite. Malengo yangu baadaye ni kuwa engineer.
Kwa majina naitwa Paul Edwin, nimemaliza katika shule ya msingi Blue Tanzanite. Kwa malengo yangu nakuja kuwa mwanajeshi.
Kwa majina naitwa Godbless Joseph, nimehitimu wa shule ya msingi Blue Tanzanite. Malengo yangu ni kumaliza elimu ya msingi na kuendelea na elimu nyingine.
Majina naitwa Emmanuel Edwin, nimehitimu darasa la saba kwenye shule ya msingi Blue Tanzanite. Malengo yangu nataka nikimaliza shule ya msingi nikisha.